Wafanyakazi wa ofisi ya mkoa Mjini Magharibi wamehimizwa kuwa makini na vyakula pamoja na bidhaa wanazotumia kila siku baada ya wataalamu wa afya kueleza kuwa baadhi ya vyakula na bidhaa za matumizi ya nyumbani zinaweza kuchangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza nchini.
Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na spidi kamera. Kupitia kamera hizi, endapo dereva atazidisha mwendo wa chombo kinyume na viwango sahihi kilichowekwa katika maeneo husika, kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet.
Baada ya wataalamu wa afya kueleza kuwa baadhi ya vyakula na bidhaa za matumizi ya nyumbani zinaweza kuchangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza nchini. Akizungumza katika kikao cha elimu ya afya kilichofunguliwa na Katibu Tawala Maulid Juma, Mshauri wa afya ndugu Sumaiya Haji amesema magonjwa kama saratani, kisukari na pumu yanaendelea kuongezeka kutokana na matumizi ya vyakula vyenye kemikali hatarishi.
Naitwa Sumaiya Haji, ni mshauri wa afya, na sisi zaidi tumekuwa tukitoa haya mafunzo kwa ajili ya watu mbalimbali ikiwepo wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi binafsi, lakini pia sekta tofauti tofauti. Lengo ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kuweza kuepukana ama kupunguza changamoto za athari ya magonjwa yasiyoambukiza. Na zaidi tunajua kwamba magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo yamekuwa yakienea sana, lakini pia yamekuwa watu wengi sana wamekuwa wahanga wa haya magonjwa kwa sababu ni silence killer na yanatokana na zaidi na mfumo wa maisha ambao tunaishi nao, kuanzia namna tunavyokula, namna tunavyolala, namna pia tunavyo kutokufanya mazoezi, lakini pia namna ambavyo tunakutana na tunapata stress kwenye maisha yetu ya kila siku. Hizi ndo namna ambazo zinapelekea sisi kuweza kuathiri, lakini pia kuweza kutupelekea kuweza kupata haya magonjwa. Lishe zetu ambazo sio nzuri na hatuna uwezo wa kuepuka, isipokuwa kuna vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvifanya ambavyo vikaweza kutusaidia kuweza kuendelea na maisha yetu ya kila siku, lakini pia tukawa wazalishaji wazuri sana katika harakati zetu za kila siku. Kitu ambacho kimenivutia sana kwenye kuja kutoa hapa kuweza kutoa elimu katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lengo zaidi ni kuweza kwanza kuongeza ule uwezo wa wafanyakazi kuweza kuwa vizuri, lakini pia kuweza kufanya kazi zao pasipokuwa na kikwazo. Unajua ukiwa una changamoto ya magonjwa, unakuwa hauna uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kwa upande wetu sisi zaidi huwa haya mafunzo pia tunatoa kupitia hii mikutano, tunatoa pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, tunakuwa tuna sessions za Zoom. Kitu ambacho ningependa kuambia zaidi ni kwamba hakikisha una take charge 100% kwenye kufuatilia afya yako, kwa sababu afya inaanzia na wewe, haianzii na dokta wala haianzii na yoyote. Na unapokuwa una take charge kwenye afya yako, ni kitu ambacho kitakusaidia wewe personal kuweza kuishi vizuri.
Kwa upande wao, wafanyakazi waliohudhuria kikao hicho wamepongeza elimu walioipata, wakisema imewaongezea uelewa kuhusu afya zao. Wameitaka jamii kuzingatia ulaji wa lishe bora.
Ni mratibu wa shughuli za serikali katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Kikubwa zaidi, kwanza tunashukuru kwa kuweza kupata mafunzo haya kutoka kwa mtaalamu wetu, tunamshukuru sana. Lakini tulichokipata katika mafunzo haya ni kuweza kujua aina ya maradhi ambayo yalikuwa yanaambukiza na sio ambukiza. Na kiukweli kabisa tulikuwa hatuna elimu ya maradhi hayo. Kupitia mtaalamu wetu tumepata funzo na tumeweza kuyajua maradhi haya, na kikubwa tutaweza kuyafanyia kazi na kujiepusha na kuwekea kipaumbele kwa kifupi. Na kwa upande wa mtaalamu wetu katusihi sana kwamba tusipuuze mambo haya au tusipuuze ushauri huu na tuweze kufanya hivyo ambavyo alivyotuelekeza. Tunamshukuru sana kwa sababu kwa kuchagua kuja katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, kwa sababu kwa uwezo wake na ujasiri wake ameona kwamba ni sehemu rafiki kuweza kuzungumza na wafanyakazi na kuweza kujua changamoto na mambo ambayo yanaweza kutuharimu katika afya. Kifupi tunamshukuru.
Na tutaweza kuwa na awareness wa mambo haya, kwa sababu jambo ukilijua linaweza likakusaidia. Kwa hiyo na tunafahamu kabisa.
Katika taaluma ya leo nimeweza kupata faida nyingi haswa katika swala zima la afya ya mwili, kwa sababu tumepata kujua mambo mbalimbali ikiwemo katika masuala mazima ya kujua ni maradhi gani ambayo yanaweza kutuambukiza na maradhi gani ambayo hatuwezi alikuwa hayaambukizi, yani communicable disease na non communicable disease. Hata hivyo tumepata kujua mpango mzima katika mpango mzima wa namna gani kuweza kujenga afya bora ya mwili, mfano katika swala zima la ulaji wa chakula, chakula gani ni sahihi na chakula gani si sahihi katika mwili. Endapo wengi wetu wanapendelea sana kutumia ama kutumia vile vyakula vya mafuta, japokuwa ni ina changamoto sana na inaweza kudestroy afya yetu ya mwili. Ushauri wangu kwa vijana wenzangu haswa katika eji zetu kuanzia miaka 18 na kuendelea ni kwamba tuweze kwenda kwa wataalamu wa afya na kupokea na kupata taarifa kupata taaluma ya afya, kwani afya bora hujengwa na taaluma bora pamoja na vyakula bora.
Taarifa iliyoandaliwa na Hadija Rajab imesomwa nami Hamis Juma.
Suala la ajali za barabarani limekuwa ni janga kubwa hapa nchini, na sababu kubwa inayopelekea ajali hizo ni madereva kudharau sheria na taratibu za usalama barabarani. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu wa suala hili imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha tunaweka kamera za barabarani ambazo zitasaidia kuchukua makosa kama mataifa mengine yaliyoendelea yanavyofanya.
Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na spidi kamera. Kupitia kamera hizi, endapo dereva atazidisha mwendo wa chombo kinyume na viwango sahihi kilichowekwa katika maeneo husika, kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet, kupakia mizigo au abiria kinyume na utaratibu, pamoja na makosa mengine yote yaliyoorodheshwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003 ya sheria ya usalama barabarani. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa pamoja na nambari ya malipo, yaani control number, anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14. Mamlaka inawasisitiza wananchi wote wa Zanzibar kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto mara tu baada ya mauziano, kwani faini hutozwa kwa jina la mmiliki aliyesajiliwa katika mfumo na kadi ya chombo.